Thank you so much. Aki Manzi wa Nakuru. Don't worry. Vitu zitakuwa sawa. Lakini wewe ulikuwa na kiburi ya haraka. Si ungekaa ama ulikuwa unaenda kwa mbaba zio siku we pia?
Hapana, sikuwa naenda kwa mbabas.
Ehe. Hey, hey, what's up, my people? It's your girl, The Cool Kid. Once again, welcome back to my YouTube channel. Guys, if you know that you're new, make sure you subscribe, like, comment, and share. It is good to remind you each and every time juu kuna kusahau, kuna kujua na kutofanya. Sasa mimi nawakumbusha tu and just press that button bell. Finya hiyo kengele, hiyo kengele imechorwa. Finya hiyo kengele hata kama hukuwahi kuwa nini prefect wa Kengele High School ama primary, please just press on that bell. Mimi sina shida. So guys, with me here I got this amazing soul hapa hivi anaitwa Manzi wa Nakuru. So kama umekuwa ukisikia Manzi wa Nakuru, ndio huyu sasa yeye. This is the real Manzi wa Nakuru. Au wengine tutajaza hizo mapengo. So acha tu aanze tu, ama yeye mwenyewe unataka kuambia wewe ndio Manzi wa Nakuru peke yako?
Eh.
Okay, waambie basi.
Hello guys. Mi naitwa Manzi wa Nakuru, the official Manzi wa Nakuru in Nakuru town.
Yeah. So guys, venye mmesikia na masikio yenu ni kusikia tu na kwenda pale vile TikTok and make sure you follow her at Manzi wa Nakuru official. Amesema ni official, hajasema ni private ama primary, ni tu official, sawa? So guys, if you can remember, kama ulikuwa umewatch her last post, aki ugai, mimi sijui, aki Mungu usinipe tu uwezo kama naweza oana tu na huu the cutest nduthi guy. Juu mi pia nimechoka kujifanya. I cannot be meeting the guy every day. Na kuna wale ambao nataka opportunity hata ya kumhug na mi namhug every day. Unaona? But siwezi nikamkatia ama hatuwezi date, unaona kitu kaa hiyo. Alafu sasa kuna huyu this was interesting, eh? Ilikuwa interesting sana. So Manzi wa Nakuru alichukua time yake. Unajua kila mtu ni kujitetea. Sasa yeye aliamua kwenda Kimansolo. Akaenda pale vile kwa stage kumtafuta Tizian Savage. Kwenda akapata Nduthi. Nduthi without the guy. So Nduthi tulitoa guy tukaachana na Nduthi. So hebu tuambie, hebu sasa tuelezee hiyo kitu vizuri. What really happened?
Okay, so nilienda hapo kwa stage hapo Chili's, Nakuru town. Kwenda Nakuru town si nikamkosa, then nikaenda kwa Nduthi guy kwake. Kwenda kwake nikamkosa, nikapata Piki. Mi naye kama umewatch video yangu ya last uliona nilipost, nilitumia that sound yenye anapenda kuuse na hiyo pikipiki yake hapo hivyo nje ya geti yake.
So we ulifall in love with pikipiki.
So
Ulisema hata kama ni Nduthi, hata ungepata kiatu.
hata kama nimemkosa, hata ningepata kiatu bado ningekuwa na evidence.
Uko na evidence, eh? Okay.
So
Okay. Okay, ulikuwa unaendelea.
Nduthi guy, wherever you are, jue tunakupenda na nakupenda sana.
Okay. So, Manzi wa Nakuru, kuja hapa, acha kukimbia, don't run away. Unajitetea, ni haki yako. Unajua Kenya tunakuwaga na rights. Kuna rights ya kusikilizwa na kujibiwa. Yenye of which hata sijui kama utajibiwa na yeye. Lakini ni right yako, lazima kujibu. Na ni right yako pia kusikie.
Mi niko sure.
So Manzi wa Nakuru, why are you so much into him? Are you so much into him because he's famous ama wewe uko na mpango gani na yeye? Juu maybe uko na reasons zako. Kumbuka now he's famous. So are you into him because ni famous ama?
Okay, hiyo kuna time nilikuwa naenda tao, so nikapita hapo. Akaniita, kuniita, sasa ile bado hakuwa famous, mi nikamlenga.
Ah!
Sasa
Hey!
hiyo
I knew it. Na hata nikukat. Hii kitu nilisema venye leo nikasema hata niende nika interview. Kuna wale ambao madems wenye waliitwaga kitambo na huyu cute guy na wakamlenga, sasa wana regret. So you are one of them.
Yes.
Ah.
So sahi aki na regret, so the Nduthi guy, wherever you are, nakupenda sana Tizian. I love you so much. Since tangu ile day uni call nikakuignore, aki I'm so sorry. Hata sahi ukiweza niita, naweza kuja hadi nikikimbia, naweza crawl.
Ah. Eh? You running. Akikuita mara pili utakimbia this time. Hey. This love na be blind.
Nakimbia. So sikujua kaa atakuja kuwa famous, but yani sijui hadi niseme aje. As in like si, nilipoteza that opportunity vibaya sana, of which sahii ni mimi ndo ningekuwa na yeye sahii, Mi ndo ningekuwa na Miss Tizian, but sasa I'm on that process. Sahii Tizian ukiweza niita, naweza kuja hata nikicrawl. Please Savage, I can sing for you. Nakupenda sana. Aki Cool Kid unaweza nisaidia tu aki kuongelesha Tizian.
Mimi naweza kusaidia hata mzae watoto. I can help you. Aki Tizian, just give her another chance now.
Just help me. Vile tu naweza. Tizian, Tizian, wherever you are.
Aki, aibu amka.
Just
Can you just stop it? Stop what you're doing, eh? You know it's I know it is love that is driving you crazy. That's why you're simping. But just take your time. Kama huyu msee alikuita mara ya kwanza na ukamlenga, I know it is the devil that lied to you. But now ungekuwa Miss Tizian. Lakini we na kiburi ukamlenga. Ulisema what happened?
si kiburi, ni vile tu yani nilikuwa na maraka, so nilikuwa naenda hivyo tao, side ya tao huko CBD, so nilikuwa na maraka.
Oh. Aki, please Tizian, wherever you are, please just give another chance. Muite tena. Umesikia amesema atakuja hata akicrawl kwa tumbo. Ako tayari hata kukimbia uchi juu yako. Please just give her another chance. Una imagine dem anakubeg hivi, anakubeg mbele ya kamera, surely Tizian.
Aki oye.
Please just reply back, reply back to her. Reply back, I beg you in the name of God. Now I'm begging you in the name of God and love. And also I myself, I'm begging on her behalf. Mpatie chance tu nyingine, aki na kuomba mbele ya Mungu. And make sure you reply to her. Juu anasema alikuja akakutafuta akakukosa, akachukua evidence ya pikipiki yako, akachukua post na the most famous sound yenye unapenda kutumia pale vile TikTok. Na akapost, jamani, unataka fanye aje na ameshakupenda? So guys, aki mimi namalizia nikisema hivi. Kwa wenye mtawatch video, please, if you can help me beg on her behalf. Aliitwa mara ya kwanza akakataa kuitika. Just talk to Savage. Savage, please just reply back. Reply back, I beg. Tafuta manzi wa Nakuru umreply yawa, sio poa. Anyway, guys, thank you so much for watching my show. I've been your host, The Cool Kid. If you know that you're new, make sure to subscribe, like, comment, and share. And most importantly, don't forget to turn on the notification bell so that whenever I post any video, you'll be the first person to be notified. Thank you so much. Aki manzi wa Nakuru, don't worry. Vitu zitakuwa sawa. Lakini wewe ulikuwa na kiburi ya haraka. Si ungekata ama ulikuwa unaenda kwa mbaba zio siku we pia?
Hapana, sikuwa naenda kwa mbabas.
Ehe, ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa naenda CBD.
Ama ulikuwa unamuona kwa myang sana, haizi kukuhandle.
Azi, nilikuwa naona like ni bodaboda, anafanya boda boda rider, so si unaona tu ile, but mnaweza nisaidia tu kuongea na yeye.
Boda boda rider. Ah. Okay. So guys, hata ukiona mtu wa mjengo tafadhali akikuita, hata akifanya kush, hata akikoa ha, na we ni we kimbia enda, hata kama hakuwa anakuita, just go. You never know where God will place that person. Sawa? Thank you so much. See you next time.